Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Mata tusta'malu ma lil'aqil? Anwani yetu itakuwa ni wakati gani ma inatumika kwa mwenye akili. Wa hiya fil asli wad'iha li ghairi al-aqil, nayo hiyo ma katika asli muweko wake ni kwa kitu kisicho na akili, ndo asili yake ma. Lakini sasa wakati gani itatumika lilaqil, kwa mwenye akili? Anasema watustamalu lilaqil fi thalathi masail, na ma inatumika kwa mwenye akili katika masala tatu. Masala ya kwanza, idha ikhtalata al-aqilu bighairihi, pindi atakapochanganyika mwenye akili na kitu kingine. Kwa katika hali hiyo hapo ma kadhalika itatumika lilaqil. Idha ikhtalata al-aqilu bighairihi, pindi atakapochanganyika mwenye akili na kitu kingine. Ka kaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Allah mtukufu aliposema, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, vinamsabihi Allah ma vile ambavyo fi samawati wa ma fil ardh. Sasa hapo ma utasema li ghairi al-aqil, watu wanamsabihi Allah hawana akili, kadhalika malaika wanamsabihi Allah, lakini hii ikhtalata al-aqil bighairi, yani imechanganyika, kwa sababu kuna vitu vingine vinamsabihi Allah vina akili, wanyama, kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an katika surat al-Isra, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamfahamu vipi vinamsabihi Allah. Chura, sisimizi, nyuki, vote vinamsabihi Allah, lakini sisi tufahamu namna gani vinavyomsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ma hapa kwamba ikhtalata al-aqil bighairihi, imechanganyika mwenye akili na kitu kingine, ambao kuna yani akili ambao watu wanamsabihi Allah, kadhalika vipo ambao vinamsabihi Allah visivyo na akili kama vile wadudu na wengineo. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza. Kadhalika nukta ya pili katika hizo nukta tatu ambazo inatumika ma kwa lilaqil, anasema lisifati alaqili wa anwa'ihi, kwa sifa ya mwenye akili na aina zake. Kaqaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Allah mtukufu, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Kwa fankihu ma taba lakum, unaona ma. Kwa hiyo hapo ma inatumika ila aqil, kwa sababu lisifati al-aqil wa anwa'ihi, na aina zake, kwa sifa ya kitu chenye akili na aina zake. Kadhalik katika nukta ambazo katika nukta ya tatu, katika nukta ambazo zinatumika ma kwa ghairi al-aqil, al-mubhamu amruhu, al-mubhamu amruhu, yani kitu ambacho kimefichikana jambo lake. Al-mubhamu amruhu, kitu ambacho kimefichikana jambo lake. Ka kaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Allah mtukufu, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni. Naona idh qalat imra'atu Imran, pindi aliposema imra'atu Imran, rabbi inni nadhartu laka, ewe Allah, ewe Mola wangu, hakika ya mimi nimeweka nadhiri kwako, ma fi batni. Unaona ma fi batni, kwamba hapo mubhamu amruhu, mtoto aliyekuwa tumboni hajulikani, kitu kilichokuwa tumboni hakijulikani ni kipoje. Ndio maana kwa hiyo nisema al-mubham amruhu. Kwa hizi ni nukta tatu. Kwa nukta hizi ma itatumika lilaqil. Tumeona nukta ya kwanza, idha ikhtalata alaqil bighairihi lisifati alaqil wa anwa'ihi, kadhalik almubham amruhu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.